Taharuki kubwa huku ni barabara, na watu wanachohoji mkuu, watu wanalipa kodi. Sasa hivi kuna system za kodi mpaka za nyumba. Kila nyumba inalipa kodi kwenye mifumo ya umeme. Ni kwa nini miundombinu inaachwa kurekebishwa? Baadaye viongozi wanasiasa wengi wanakuwa tu ni machawa, wakisimama kwenye maiki kusifia, lakini ukija ukiangalia mitaa imeoza. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba mkuu, hebu iangaliwe hizi kodi, hizi nyumba zote huku, hizi kodi nafikiri zinafaa kabisa kutengeneza miundombinu. Sasa tuache mambo ya kusifiana na mambo ya uchawa. Tunataka viongozi wanaofanya kazi. Kama viongozi hawawezi, basi wapishe, wachaguliwe wengine.
Ni kero cha changamoto kabisa diwani. Mheshimiwa diwani. Juzi nimepigiwa na abiria simu, nakuja kumchukua abiria huku nije nimbebe, anaenda kujifungua. Mpaka akajifungulia kwenye bajaji kwa ajili ya hii barabara. Bajaji kazima mpaka mama akajifungulia kwenye bajaji bila mtu kujua. Lakini baada ya kumaliza hapo ibidi kuna watu wakaja akanisukuma tukatoka. Tukampeleka mpaka hospitalini kule, mtoto akaangaliwa hana shida. Basi kaendelea hivyo. Lakini mpaka sasa hivi watu wanaoishi huku hivi hawaendi na usafiri kwa ajili ya hii barabara. Wengi wanapaki hapa hivi. Changamoto hii barabara hapa. Kila mmoja akiambiwa hata kama yuko wapi mjini wapi tunaenda Kimara Mwisho. Hamna mtu ambaye anaweza kaingia huku. Changamoto ya barabara. Tunaomba tu ifanyiwe kazi.
Sawa.
Kero kubwa iliyotuleta ni barabara. Sisi, mimi naishi mwisho wa Aisi.
Pateli.
Pateli. Hii barabara ya Pateli kushuka mpaka Evergreen kuna mtu mmoja anatusumbua. Mheshimiwa, mimi nilikuwa naomba tu niulize swali.
Ni nani huyo?
Tondwe.
Ana nini?
Anapitisha gari zenye mizigo mikubwa, tani kubwa, na hilo swala tulishalipeleka kwa mwenyekiti.
Anapitia barabara hii.
Barabara za mtaani, nyumba za watu zinapasuka, yani
Yeye anafanya biashara gani?
anafanya biashara ya hardware.
Hardware.
Anatuharibia barabara mheshimiwa, hata kama tukikupitisha tutakuonyesha ushahidi. Nyumba za watu zinapasuka, vioo vinapasuka, na tulishalifikisha kwa mwenyekiti, mwenyekiti akatupeleka kwa diwani, diwani tukamuita, tukakaa tukaongea naye, akasema ataongea na yule bwana, lakini hatujaona majibu yoyote.
Unamfahamu huyo bwana?
Tunaomba mheshimiwa upite kule uangalie ile barabara inafaa kweli kupitisha magari ya tani.
Sawa.
Jua kero tunazokutana nazo mtaani. Tukitembea, mheshimiwa, umetembezwa. Hii hapa ni robo. Yaani hujafika sehemu yoyote, huko katikati kuna kero. Yaani kuna kero za kutosha. Tunatamani tukuzungushe kote ili ujue kero tunazokutana nazo. Hujafika sehemu yoyote. Tulitamani uzunguke kote huko. Tuna barabara ya Kisimani ile pale. Ile barabara tunakabwa. Yaani tunakabwa mpaka tunakosa amani kabisa na mtaa wetu. Wamama washakabwa sana hapo, vijana wenyewe washachanganya simu zao sana hapo. Lakini hatueleweki. Je, sisi ni Watanzania au sio Watanzania? Na kama sio Watanzania mtueleze. Kama hatuna haki yote tunahitaji kupata serikalini, mtuambie leo hii. Viongozi wetu, kazi yenu ni kutuwakilisha. Kama mnatuwakilisha na mshaona hoja hazifanyiwi kazi, je, mmechukua uamuzi gani? Tokea wiki nzima, wiki mbili zote tunaongea na nyinyi kwenye magrupu. Tunawaambia jamani tuna 1 2 3. Mlikuwa mmetulia. Jana mkaibuka. Jana ndio mkaibuka mkaanza kutupoza poza, lakini tumesema hivi, stage iliyofikia hatupoozeki. Tumechoka. Yaani tumechoka kupoozwa, sisi sio maji ya moto.
Pia diwani mimi nasema yeye anasema ameihangaikia sana hii barabara. Ameihangaikia kuhusu vipi? Kwa sababu alishatuitisha mganga akasema kwamba mitaro itajengwa, ni swala la TARURA. Lakini kwaru tunazo hapa, mlima ni wa kwetu, uko kwenye kata yetu, inaweza kuchimba na kumwaga barabara ikawa nzuri na mitaro ikachimbwa vizuri. Wao wanapita na magari, sisi tunapita na miguu. Wao hawaoni hilo, sisi tunateseka. Juzi kati hapa mtoto wangu alikuwa anaenda shule akadumbukia pale akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nguo zingine mbichi, ikabidi mtoto asiende shule. Wamama tumepata mafangasi miguuni kwa ajili ya haya matope. Takataka tulikuwa kwanza, mataka yamejaa majumbani, yana miezi 6. Gari la taka lijaja kuchukua na hela za taka tunakusanyaga. Sasa tutafanyaje? Tutapata magonjwa ya milipuko. Diwani na mwenyekiti wake watueleze wao wanafanyaga nini? Maana kila kitu wanasema ni Mama Samia alifanya, Mama Samia alifanya. Wao wanafanya nini kama viongozi wetu tuliowachagua tukawaweka madarakani? Wako hapa, naomba watujibu leo.
Haya.
Tunakuomba mheshimiwa, hii barabara ianze hata leo. Na huu mtaro hapa naona ulitengenezwa vibaya.
Maji yakija kutoka huko juu, mataka yanakuja yanaziba hapo, maji hayawezi kupita hivi. Kule naona kwa shangazi kule kuna lami inatengenezwa kwenda huku. Kwa nini na sisi tusitengenezewe hiyo lami iunganishwe ije paka huku? Maana hii ni barabara kubwa. Kwa nini wanatengeneza vipande vipande? Hata ukisema unapita kule kwa shangazi, kuna sehemu wameanza kutengeneza tangu mwaka jana, lakini hiyo barabara haishi na ni kipande kidogo. Ni kwa sababu gani? Tunaomba hiyo barabara, hiyo lami inapowekwa kule iunganishwe ije moja kwa moja mpaka huku, hiyo lami ije moja kwa moja mpaka huku, ili na sisi tuweze kupita kwa amani. Kama anavyoongea huyu mama, siku moja alianguka huyu mama, tumefanya kumnyanyua.
Mkuu wa wilaya amefika, lazima asikie sauti za wananchi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wewe mwenyewe ni shahidi kwamba barabara hii nimeilalamika tangu mafuriko ya El Nino. Tukatenga shilingi milioni 400 kwa ajili ya kurekebisha barabara hii. Barabara ilikuwepo kwenye miundombinu hiyo, lakini hakuna kilichofanyika, Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Lakini haikuishia hapo, nimekuja na watu wa TARURA hapa, tumefanya kikao pale Mshahai, wakatuambia kwamba sehemu ya kupitisha maji hakuna, tuonyesheni sehemu ya kupitisha maji. Mimi mwenyewe nimekaa na wale watu na mwenyekiti wa mtaa, tukamuita mzee Nairogwa, alikuwa shamba lake liko kule, mzee Mama Pateli, tukamuita vijana mzee Nyasi pale, hii shamba la barabarani, tukakubaliana, wakasema wanatoa namna ya kutengeneza nini mtaro ili maji siharibu, tangu Januari hiyo, na tulizungumzia Januari, Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Baada ya kufanya hivyo, tukaandika kwa maandishi, tukapeleka TARURA. Tukapeleka TARURA kupitia ofisi ya mtaa kutuandikia na kuandikia kata, tukapeleka TARURA. Baada ya kupeleka kule, wakasema wataanza kujenga mtaro kabla ya mvua kurudi. Tumehangaika. Juzi tumekuja na watu wa TARURA, nimekuja na Kelvin, ni kila siku napiga picha namtumia Kihando, mara aseme yuko Dar es Salaam. Hii barabara tumehangaika ya kutosha.
Ngoja, ngoja. Hii barabara imetengewa fedha. Fedha ipo haipo?
Wanadai imetengenezwa fedha lakini hawatengenezi. TARURA
Una uhakika imetengewa fedha?
hawakunipa barua. Kihando amesema siwezi kutoa barua baada ya kuja naye siku hiyo hapa. Akasema siwezi kutoa barua mpaka mkandarasi aingie site. Na sio hiyo tu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kuna barabara nyingi ambazo zimetolewa fedha na barua tunazo, lakini utekelezaji unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba mkuu wa wilaya, watu wa TARURA atupe majibu.
Mtu wa TARURA nani yuko hapa? Nani yupo hapa mtu wa TARURA kwenye kikao hiki?
Kwa
Historia niliyokuwa nayo mimi kuhusiana na hii barabara, kazi kubwa ambayo ilikuwa inatakiwa kufanyika hapa ni ujenzi wa mfereji kwa ajili ya kuondoa maji ambayo yamekuwa yanatuama mara kwa mara. Lakini ninachofahamu ambacho kilitokea huko nyuma ni kwamba kulikuwa kuna shida ya kutoa njia za mwelekeo wa maji, na wananchi ambao wanatumia hii barabara especially kwa maeneo haya, mna taarifa ya hicho kitu, kwa sababu hata kuna clip moja niliiona, maelezo ambayo yalikuwa yametoka ni hayo kwamba kulikuwa kunatakiwa sehemu ya kuachia kupitisha njia za maji. Njia za maji zimekuja kuruhusiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwaka huu wa fedha, na sasa hivi ni Disemba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaandaa bajeti kwa ajili ya matengenezo ya kazi za mwakani, lakini hiki kilichotokea, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii ni dharura. Hatuwezi kukaa tukasubiri bajeti ya mwakani. Kuna wakandarasi ambao walipangiwa maeneo mengine, tunabadilisha maelekezo ya kazi waje kushughulikia kazi ya hii hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umetangulia kusema kwamba kuna taarifa kwamba kuna shilingi milioni 400 kwenye barabara hii.
Amesema Mheshimiwa Diwani.
Kuna hizo taarifa za Mheshimiwa Diwani. Mimi binafsi sina hizo taarifa. Na bahati nzuri
Nani? Sikiliza. Sikiliza. Mtu asiseme ukweli.
ninayaongea wananchi wenzangu, ninayaongea ndio naye simamia bajeti ya mkoa na kwa kila barabara. Kwa hiyo naomba mchukue ninachowaambia. Kwa hiyo kwa mwakani ndio tumeiwekea fedha hii barabara, lakini kwa mwaka huu wa fedha, kwa hichi kilichotokea, tunabadilisha kazi kwenye baadhi ya miradi inayoendelea kwenye maeneo mengine ili tuje tuondoe hii changamoto. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kuwasilisha.
Au hajatengwa. Kwa maana ni lazima twende mbali zaidi tujue kama zimetengwa, tujue kwa nani mchawi, si ndio? Ndio. Kama hazijatengwa tujue, sio kutuletea siasa ambazo hazina manufaa kwa wananchi. Ni vizuri tukajua kama kweli ni ukweli au si kweli. Lakini wananchi niwaambie, Nimewasikilizeni nyote.
Ndio.
Mmeongea mambo ya muhimu sana na mambo ya msingi sana ambayo katika kama binadamu na mwananchi wa kawaida huna haki ya kuyafumbia. Hakuna mtu ambaye anaweza akavumilia hiyo hali
Kabisa. Kabisa kiongozi.
Lakini ndugu zangu, tunao mlima huu hapo.
Tena sio
Tunao mlima huu hapa.
Kuna mwingine ule kule. Kuna mwingine huko kule chini.
Ni lazima hii milima kwanza itunufaishe sisi wakazi.
Tunaibiwa eti huku. Tunakabwa wenyewe.
Haiwezekani wananchi hawa wanaona moramu inachukuliwa inaenda kufanya kazi sehemu nyingine, wakati wao magari yanapita hapa yanawachia madimbwi ambayo yanatengeneza bahari kama hivi.
Ndio.
Jambo hili halikubaliki hata kidogo.
Hata kidogo.
Na mimi nawaambia mwenyekiti njoo, mheshimiwa diwani njoo. Hapa tuna hii milima, si ndio?
Ndio.
Ili tuanze leo leo, si ndio?
Ndio.
Arusha oye! Tunayo milima yetu hapa.
Hapa.
Haiwezekani watu wanachukua moramu yetu wanapitisha na magari yao yenye uzito wanatupatia mabonde kama haya. Sasa mwenyekiti, nakupa kazi na mheshimiwa diwani.
Ndio.
Kwa wote wanaochimba moramu, si ndio? Wote wanaochimba moramu, si ndio? Wako wachimbaji wangapi?
Amepigia.
Diwani ndo anajua hiyo.
Yani hapa leo.
Diwani tumuulize huko.
Milima yote. Jamani, sikilizeni.
Naam. Naam.
Mimi si ndo mwakilishi wa rais?
Ndio.
Mali zote si za rais? Sasa sikiliza. Wako wachimbaji wangapi?
Mheshimiwa diwani.
Mlimani huu wako wanne. Haya. Walishafanya shughuli gani ya kijamii ndani ya eneo ambalo wanachimba?
Ndio.
Hakuna. Hakuna.
Tusaidie mkuu wa wilaya.
Kama mtu hawezi kutoa moramu ya kutengeneza hii barabara, asichimbe. Wanaochimba, si ndio? Si ndio? Wako watatu, si ndio? Haya. Mnataka walete moramu ngapi ngapi? Ngoja tuseme kila siku watuletee, kila mchimbaji atuletee mendezi mbili, tunaweka hapa. Alafu mpaka barabara yetu itakapokamilika. Lakini ndugu zangu, kama mtakumbuka, wiki iliyopita nilikuwa na kikao, nilienda kwa nani hawa baraza la madiwani. Moja kati ya vitu nilivyowauliza ni kuhusu barabara zetu, kwamba kila kata walitengewa milioni 28 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara zinatengenezwa, si ndio? Nikawa na wahoji kwamba muda umepita, barabara huko hazitengenezwi na mvua inanyesha, hawa wananchi mnaweka katika hali gani? Kwa nimetoa maelekezo na mheshimiwa diwani, niambie nakuomba hizo fedha ambazo zinatakiwa zije kwenye kata hii, si ndio? Milioni 28.
Mwambie mkurugenzi atuwekee, ametupa barua bila fedha.
Sikiliza, sikiliza. Nisikilize. Milioni 28, nitatoa maelekezo. Milioni 28 zije zitengeneze mitaro hii mpaka kule mwisho.
Ndio.
Na kazi hii inaanza leo.